Kimara ni mtoto mwenye umri wa miaka 11 ambaye pamoja na changamoto kubwa alionayo kutokana na ugonjwa unaomsumbua ulipelekea kushindwa kutembea na akipumua kwa kutumia mashine maalum ya oxygen, lakini bado ameendelea kufuatilia mwenendo wa timu ya Yanga na maendeleo ya wachezaji wa Yanga.
Nyuma mbele, nyuma mbele. Siwezi kuihama. Siwezi kuihama. Piga kelele.
Ushabiki wa damu unathibitika baada ya timu ya Channel 10 Michezo kufika nyumbani kwao Upanga, Dar es Salaam, ambapo kwa kutumia simu yake mkononi Ali anafuatilia taarifa mbalimbali ikiwemo mechi za mpira wa miguu, hususan mechi za timu yake pendwa Yanga. Ameweka wazi mapenzi yake kwa Yanga kwa kuwa na taarifa zote kuhusu Yanga na zaidi akivutiwa na uchezaji wa kinara wa magoli katika timu hiyo Fiston Mayele. Channel 10 Michezo pia imezungumza na mama yake mzazi na mwalimu wake ambao wameelezea jinsi Ali anavyoipenda Yanga.
Na search mwenyewe, yeye ndo mtoa taarifa huko. Ya, kwa hiyo anajua kila kitu, yani kila kitu, sio mtoto wa kumdanganya. Yani anajua leo Yanga inacheza, leo sijui Yanga ina point ngapi, Yanga sijui na nini. Kuna shabiki namba 1 hapa wa Yanga. Yaani siku Yanga inapocheza wajue kuna mtu nyumbani huko kwamba halali. Kwa hiyo hasa kwa timu ya Yanga tunaiomba waendelee kupambana.
Hata kama ikitokea ukimwambia Ali, Yanga sasa hivi imefeli, hebu hama, anakuambia mimi Yanga hata ikifanyaje mimi bado naendelea kuwa nayo, siami. Kwa kweli Ali ni mtoto tofauti.
Mimi ni Elia Migongo, Channel 10 Michezo, Dar es Salaam.
Hakika kabla hujafa hujaumbika. Ni mtoto Ali kutoka pale Upanga, lakini wenyewe wanamuita Ali Yanga kutokana na mapenzi alionayo juu ya klabu hiyo. Basi wana Yanga si vibaya kwenda kumfanyia matembezi kijana huyu mitaa ya Upanga. Fiston Mayele ni sehemu ya wachezaji ambao pia anawahusudu na